Bismillahi rrahmani rrahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka ya Amir almu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayka ya maulati ya Fatimatu Zahra ya sayyidata nisai alalamin, sallallahu alayka ya Aba Abdillahi al-Husayn wa ala al-arwahi allati hallat bifinaik. Sayyidi ya Aba Abdillah, ma khaba wallahi man tamassaka bikum, bal amina man laja ilaykum. Laitana sayyidi kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan azima. Lam ansahu idh qama fihim khatiba faidha hum la yamlikuna khitaba yad'u alastu ana ibna binti nabiyikum wa maladhakum in sarfu daharin naba hal ji'tu fi dini nabiyi bibid'atin am kuntu fi ahkamihi murtaba faghadaw hayara la yarawna liwa'dhihi illa al-asinnata was-sihama jawaba hatta idha asifat uluju umayyatin alla tara qalba an-nabiyyi musaba sallat ala jismi al-Husaini suyufuhum faghada lisajidati dhuba mihraba. Masiku ya Ashura, kila ninapoyafikiria na kila ninapoyasoma, basi siwezi kumsahau Hussein aliposimama siku ya Ashura mbele za maadui, mbele za watu waliokusanyika kumuua, anawauliza, kwani mimi mnayeniona si ni mtoto wa kiume wa binti ya nabii yenu? Si ndio mimi mtu pekee ambaye mkiwa na matatizo, mkiwa na mabalaa, mnakuja kuniona mimi ni muombe Mungu? Ni lipi jipya ambalo nimelifanya? Ni bid'a gani niliyoifanya katika dini ya Mtume mpaka mkawa na shaka na mimi, mpaka mkawa hamnielewi? Hal ji'tu fi dini nabiyi bibid'atin, au labda kuna hukumu ambazo nimezibadilisha? Faghadau hayara, wakawa hawana la kumjibu Husaini akiwahutubia. Jawabu lao lilikuwa ni nini? Walimjibu Husaini kwa mishare na mapanga na kupigwa mawe. Hayo ndiyo yalikuwa majibu. Bani Umayya hawakuona kwamba anaposhambuliwa Hussein umeshambuliwa moyo wa Mtume Muhammad. Kilichofanyika ni panga zao kukishambulia kiwiliwili cha Hussein.
na kumpiga Hussein, na katika mazingira aliyokuwa nayo. Lahfi lijismika fi saidi mujarrada uryana taksuhu dimau thiyaba, huzni yangu siku zote nitahuzunika wakati nikimwangalia Hussein, mwili wake uko kwenye mchanga, hana mavazi yoyote, hana stara yoyote. Taksuhu dimau thiyaba, stara ya mwili wake ni damu zilizomtoka ndizo zilizostiri mwili wake. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Tukio la Karbala, moja ya mambo ambayo imeikusanya Karbala ni huruma na upendo wa hali ya juu. Karbala ukiisoma kwa makini, walioshiriki katika ardhi ya Karbala na kumtetea al-Imam al-Husaini mpaka mwisho, moja ya sifa yao kubwa walikuwa na sifa ya kupenda, walikuwa na sifa ya mahaba, walikuwa na sifa ya huruma ya hali ya juu. Na dini ya Uislamu imehimiza akida na imetaka watu wawe na akida ya nguvu, lakini hapo hapo dini ya Uislamu imehimiza upendo, mahusiano mazuri na maelewano. Suratul Hujurat aya 10, Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote unaowaona ni ndugu. Kila muumini unayemuona basi muumini mwenzake ni ndugu yake. Na sifa ya waumin ni upendo. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, wale wanaoamini moja ya sifa zao kubwa ni kumpenda mno kupita kiasi Mungu. Na ndiyo maana katika dini ya Uislamu halazimishwi mtu kuingia ndani ya Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu atakapolazimishwa mtu kuingia kwenye Uislamu atakosa kupenda, upendo utakosekana kwake. La ikraha fi din, hakuna kulazimishana katika dini. Siri yake ni nini? Siri yake ni mtu anapotaka kuwa Muislamu awe Muislamu kwa sababu ya upendo, awe Muislamu kwa sababu anapenda dini ya Uislamu. Na upendo, ukisoma Suratu Tauba aya 128 utapata ya kwamba moja ya mambo makubwa ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na mafanikio yake ilikuwa ni kupenda, ni upendo. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufun rahim, amewajilieni mtume kutokana na nyinyi wenyewe, azizun alayhi ma anittum, matatizo yenu mabalaa yenu yalikuwa yakimkera, anapupa kutaka kutatua matatizo mliyokuwa nayo. Katika sifa zake bilmu'minina raufun rahim, ni mpole, ana huruma. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Shura 23 anamwambiaje mtume wake?
Waambie watu wewe wasikulipe chochote. Hii kazi kubwa ya dini ulioifanya ulipwe kitu gani? Mtume hakuwataka masahaba na wala hajatutaka sisi tumpe fedha, anataka upendo tu. Qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Sitaki mnilipe chochote, nataka tu muwapende watu wa nyumbani kwangu, ndio malipo yangu, mkipende kizazi cha Mtume. Kwa hiyo ukiangalia dini moja ya misingi yake muhimu ni kupenda, ni alhub. Sintosahau hadithi nyote mnaihafidhi, ala man mata ala hubbi ali Muhammadin mata shahida, yoyote ambaye atakufa anakipenda kizazi cha Mtume, anawapenda ahlul baiti, anawapenda masharifu, mata shahida. Si hivyo tu, Allahu akbar, hadithi ndefu hii. Mwenye Mtume anasemaje? Man mata ala hubbi ali Muhammadin yuzaffu ila aljannati kama tuzaffu al-arusu ila baiti zawjiha. Mwenye kufa anakipenda kizazi cha Mtume, anawapenda ahlul baiti, anawapenda wajukuu wa Mtume, anawapenda masharifu, anasindikizwa akifa, anasindikizwa peponi kama vile unavyoona bibi harusi anavyosindikizwa kwenda kwenye nyumba ya mumewe. Na tabani naamini kwamba kusindikizwa huku ni kule kwa harusi za Kitanga, harusi za watu wa pwani. Ha? Bibi harusi anasindikizwa, anapelekwa nyumbani kwa mume kwa zafa, sio na kwa vigelegele. Ndivyo mtu anapokufa akiwa asili yake alikuwa akiwapenda Ahlul Bait. Ukiisoma sura ya Karbala ni sura iliyogubikwa na upendo wa hali ya juu. Siku ya 10 ya Muharram, Al-Imam Al-Hussein anawaambiaje masahaba wake baada ya Al-Imam Al-Hussein kujua kwamba atauawa hakuna budi? Anawaambia, inni qad adhintu lakum fantaliqu jamia fi hillin laysa alaykum dhimam wa hadha al-laylu kad ghashiyakum fattakhidhuhu jamala watafarraqu tahta junhi al-layl waliyakhudhu kullu rajulin minkum biyadi rajulin min ahli baiti watafarraqu fi sawadikum wa madainikum fa innal qauma innama yatlubunani walau asabuni ladhahalu an talabi ghairi. Allahu akbar. Al-Imam Al-Hussein usiku anawaambia masahaba wake, jamani, hapa sisi sote tutauawa, sasa la kufanya, usiku umekushaingia, kila mtu amkamate mtu mwenzake, alafu ondokeni, poteeni, msionekane, kwa sababu nyinyi mtauawa. Hawa mabwana wanachotaka ni kuniua mimi tu, wala hawana habari na nyinyi. Kwa hiyo huu usiku unagiza, hatuonani, mimi nauoneeni huruma, mtauawa, mtakufa nyinyi. Kwa hiyo kila mtu amkamate mwenzake, familia yangu, mtu amkamate mmoja, muondoke. Yaani hata wanangu pia msiwaache, kila mmoja akamate mwenzake aondoke zake. Al-Imam Al-Husaini baada ya kuwapa mtihani huo, la ilaha illa Allah, kila sahaba alisimama, akina Muslim bin Ausaja, Alu Aqil, Said bin Abdullah Al-Hanafi, Zuhair bin Al-Qain na wengineo, kila mmoja alisimama akamwambia maneno Hussein mazito na ya kutisha.
Maneno makubwa. Kwa mfano, Muslim bin Ausaja alimwambia Hussein baada ya kuambia kwamba usiku umekushaingia, ondokeni, nayetakiwa ni mimi. Muslim bin Ausaja alimwambia Hussein, anahnu nukhalli ank, sisi tukuache peke yako? Wa bimadha na'tadhiru ila Allah fi adai haqqik, Mungu tutakwenda kumweleza kitu gani kama sisi tumeondoka, tumekuacha wewe sahaba wa Mtume, mtoto wa Mtume, mjukuu wa Mtume, unauawa hapa, tutakwenda kusema nini? Ama wallah la ufariquk hatta at'anu fi sudurihim birumhi. Allahu akbar, siondoki mpaka nahakikisha hawa mishare niliyokuwa nayo, mikuki niliyokuwa nayo, na washambulia hawa. Wa adribu bisaifi ma thabata qaimuhu biyadi, na nitapambana nao kwa upanga wangu muda wa kuwa na uweza wa kukamata. Allahu akbar! Mahaba, pendo wa hali ya juu. Anahnu nukhalli ank. Said bin Abdullah al-Hanafi akamwambia Husaini, wallah la nukhallik hatta ya'lama Allah anna kad hafidhna ghaibata rasulillahi fik, hatukuachi mpaka Mungu wajue anna kad hafidhna ghaibata rasulillah, kwamba sisi mtume amefariki hatukutelekeza kizazi chake, mpaka Mungu ajue mtume amefariki, tumewaenzi watoto wake, tumewaenzi masharifu, hatukuwaua masharifu. Ama wallah law alimtu anni uqtal thumma uhya thumma uhraq hayya thumma wallah, lau najua kwamba nitauawa alafu nifufuke alafu nichomwe moto alafu majivu yangu yatawanywe, nifanywe hivyo mara 70, lama faraktuk, siwezi kukuacha Hussein, hatta alqa himami dunak, mpaka nife mbele yako. Wa kaifa la afalu dhalik, na kwa nini nsifanye hivyo? Ni kifo hichi mtu anauawa mara moja, wala sio mara mbili mara tatu. Zuhair ibn al-Qain naye akazungumza maneno mazito na maneno makubwa. Al-Imamu al-Husain alayhi salam alipowaona mabwana hawa kweli wana mahaba na upendo wa hali ya juu kwake, Al-Imamu al-Baqir anasema Husain aliwaambia masahaba wake, abshiru biljanna fawallah inna namkuthu ma shaa Allah ba'da ma yajri alaina thumma yukhrijuna Allah wa iyyakum hina yadhharu qaimuna fayantaqimu min adh-dhalimin wa ana wa antum nushahiduhum. Allahu akbar. Kwa ibara nyingine nzuri, Al-Imam Al-Hussein aliwaonyesha mabwana hawa nafasi zao peponi. Imam Al-Hussein aliwaambia, angalieni upande huu. Walipoangalia kila mmoja akaona mahali pake ndani ya pepo patakuwa ni wapi.
Mahali pake patakuwa ni wapi? Na ndiyo maana Al-Imam As-Sadiq alayhi salam alikuwa anapofanya safari kwenda Karbala, kwenda kumsalimia Hussein na mashuhada, Imam Maasum la ilaha illa Allah. Imam Sadiq alikuwa akifika Karbala anasimama, ya Hussein, anasimama anawatolea salamu waliosimama wakamsaidia Hussein katika ardhi ya Karbala. Anasimama anawaambia, assalamu alaikum ya ansara rasulillah, amani we juu yenu enyi watu ambao ni ansari wa Mungu. Ya ansara rasulillah, enye maansari wa Mtume, enye maansari wa amiri lmuminin. Assalamu alaikum ya ansara Fatimata Zahra, amani we juu yenu enyi watu mliyemsaidia Fatimatu Zahra. Amani we juu yenu enyi watu mliomsaidia Abi Muhammadin al-Hasan. Assalamu alaikum ya ansara Abi Abdillah. Allahu akbar. Kumbe kumlilia Hussein kwa mujibu wa al-Imami Sadiq, unamlilia Mtume, unamlilia Amiri al-Mu'minin, unamlilia Fatima. Bi abi antum wa ummi tibtum wa tabat al-ardu allati fiha dufintum wa fuztum fawzan azima. Faya laitani kuntu ma'akum faafuza ma'akum fawzan azima. Bi abi, na apa kwa baba na mama, tibtum, hongereni na hongereni kwenye ardhi mliozikwa, na mmefaulu kufaulu kukubwa. Al-Imamu Sadiq alayhi salamu anasema faya laitani kuntu ma'akum, natamani ningekuwa na nyinyi Karbala, faafuza ma'akum fawzan adhima, nikafaulu kufaulu kukubwa. John Maula Abi Dharr al-Ghifari indama baraza ila al-maidani wasta'adhana al-Husayn. John huyu alikuwa mtumishi wa Abu Dharr al-Ghifari. Alipotaka kupambana kwenda kupigana Karbala, alikuwepo, akamtaka idhini Hussein. Al-Imamu al-Husayn akamwambia, ya John, innama taba'tana talaban lil'afiya, wewe umetufuata kwa ajili ya maisha, ya kupata maisha. Anta fi hillin min bai'ati, kuanzia leo uko huru, nenda unapotaka, nenda unapotaka. Allahu akbar, angalia upendo huu. Fawaqaa ala qadamaihi yuqabbiluhuma, John akaanguka anambusu al-Imam al-Husaini miguu yake, wa huwa yaqul ana fi rakhai alhasu qisaakum wa fi shiddati akhdhulukum, wakati wa raha mimi nakula na nyinyi meza moja, leo mko kwenye balaa ni waacheni. La wallah hatta yakhtalita hadha ad-dam al-aswad bidimaikum at-tahirati ahli al-bait, mpaka damu yangu hii inayotoka kwa mtu mweusi ichanganyikane na damu yenu ya nyinyi masharifu. Sayyidi inna launi la aswad, bwana wangu Husaini, mimi ni mtu mweusi. Warihi lanatin, sina pesa za kujitia manukato nkanukia harufu nzuri. Wa inna hasabi lalaim, familia yangu haijulikani. Fatanafas alayya biljanna, naomba uniombee wewe nipate pepo na ning'are.
na harufu yangu iwe nzuri. Al-Imamu Al-Husain akanyanyua mikono yake, Allahu akbar, anamwombea nani? Anamwambia John mweusi, mfanyakazi, mtumishi. Ananyanyua mikono anasema, Allahumma bayyid wajha wa tayyib riha waj'al thawabahu aljanna. Mungu ung'arishe uso wa John, mfanye John ananukia harufu nzuri na thawabu zake zifanye ni pepo. Tarikhi inasema ilikuwa yoyote anayepita kwenye mwili ulipoanguka John baada ya kuuawa, ilikuwa akisikia harufu nzuri ya manukato mazuri. Amru ibn Junada, Said ibn Murra At-Tamimi, Shubaib Ash-Shakiri, Anas Al-Kahili, hawa wote ni watu walioonyesha misimamo mizito katika masahaba wa al-Imam al-Husayn. Lakini sintomsahau Zaujatu Wahab bin Habab al-Kalbi, mke wa bwana Wahabi huyu. Wahabi alipotoka na kwenda kupigana, mkewe akatoka akenda akamng'ang'ania, akamwambia, ya Wahab la tafja'ni binafsik, usinifanye nibakie mjane. We umenioa juzi juzi tu, unakwenda kufanya nini? Mama yake akamwambia, achana na huyo mwanamke, usimsikilize maneno yake, nenda kapambane, umtetee, uwatetee watoto wa Mtume. Wahabi hakumsikiliza mkewe, akamsikiliza mama yake. Fakharaja yuqatilu hatta quti'at yaminu. Wahab ibn Habab al-Kalbi akenda akapambana mpaka akakatwa mkono wa kuume. Faada ila ummihi wa huwa yaqulu umma aradita anni la ilaha illa Allah ya Husain. Wahab alipokatwa mkono wa kuume akarudi kwa mama yake, anamwambia mama, aradita anni, uko radhi na mimi? Qalat wallah hatta araka mudammakhan bidami shahadati baina yaday Abi Abdillahi al-Husain. Mama anamwambia mwanawe Wahab, siko radhi na wewe mpaka nikuone damu yako imechanganyikana na damu ya Abi Abdillahi al-Husain. Faada yuqatil, akarudi anapambana. Wa idha bisauti imra'atin min khalfihi taqul ya Wahab qatil duna at-tayyibin. Wahab anapambana, anasikia sauti ya mwanamke huko nyuma inasemaje? Inasema, Wahabi, pambana kuwatetea watu waliokuwa tahara na safi. Akaangalia nyuma, fa idha biha zawjatu, anampata ni mkewe. Allahu akbar, bibi harusi. Faqala laha subhanallah qabla qalili kunti, kabla ya muda mfupi ulikuwa ukinikataza nisije kwenye vita, mbona umekuja na wewe unapigana? Qalat ya Wahab la talumni. Mkewe Wahab anamwambia, ya Wahab la talumni inna wa'iyata alhusaini kasarat kalbi, usinilaumu maneno ya Husaini, malalamiko ya Husaini, Husaini kutaka msaada na hakuna mtu wa kumsaidia kumenifanya nikose amani na nitoke nije nipambane. La talumni inna wa'iyata alhusaini kasarat qalbi ya aba Abdillah ya Husain. Leo watu wamejaa kigogo, wote wako tayari kukutetea katika ardhi ya Karbala. Tunatamani tungekuwepo ewe sahaba wa Mtume tukakutetea.
Faqala ma alladhi sami'ta minhu, umesikia nini kutoka kwa Hussein? Qalat raaituhu bibabil khayma, nimemuona Husaini amesimama kwenye hema, wa huwa yunadi aiwa qillata nasira, mbona hatuna mtu wa kutusaidia, mbona hakuna mtu wa kutupa msaada. Rahimallahu man nada wa sayyida, naomba sote tuseme wa sayyida wa Husaina. La ilaha illa Allah. Lamma raa sibtu ashab alwafa qutilu nada Abal Fadli aina alfarisu albatal, inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun wal aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wala tukhzina yawma alqiyamati innaka la tukhlifu almi'ad. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi kwa baraka za masahaba wa al-Imam al-Husaini katika ardhi ya Karbala, kwa baraka ya mabwana wakubwa hawa, mabwana wazito waliouawa siku ile kwa ajili ya kumtetea al-Imam al-Husaini. Mwenyezi Mungu ya Rabbi tunakuomba kila aliyehudhuria kwenye majlisi hii na ana matatizo, yeye na familia yake, yeye na mkewe, yeye na wanawe, Mwenyezi Mungu muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, sisi ni watu tunaofanya maasi, tunaofanya madhambi, tunaokukosea ya Rabbi kila siku inayokwenda kwa Mungu. Mungu ya Rabbi, usituangalie sisi, waangalie akina Muslim bin Ausaja, waangalie akina Wahabi bin Habab, waangalie akina Anasul Kahili na wengineo. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kila mume mwenye matatizo na mkewe, mke mwenye matatizo na mumewe, Mwenyezi Mungu waondolee matatizo waliokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, hali za maisha zimekuwa ni mbaya, shilingi imekuwa haipatikani, hali ya maisha imekuwa ni ngumu, inatisha. Tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka ya kikao hiki, kwa baraka ya majlisi hii ambayo naamini kabisa, imani ambayo haina shaka, waliotajwa hapa Mtume na Ahlul Baiti wapo wanatusikiliza na wamelia na wamehuzunika, kwa baraka zao na kwa taufiki zao, Mwenyezi Mungu tufungulie milango ya riziki. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, riziki zetu kama ziko mbinguni, Mungu zilete ardhini. Mwenyezi Mungu tunakuomba riziki zetu kama ziko ndani ya ardhi, basi zitoe zije juu ya ardhi. Mungu tunakuomba riziki zetu kama ziko mbali, ya Rabbi zisogeze karibu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi utupe riziki zilizokuwa pana na zilizokuwa za halali. Tunakuomba utupe riziki ya Rabbi kiasi ambacho hatutomuomba kiumbe yoyote, tutakuomba wewe Mwenyezi Mungu mmoja. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, waliohudhuria kwenye majlisi hii, kuna watu wana maradhi tofauti, kuna watu wana sukari hapa, kuna watu wana presha, kuna watu presha haziwaendei mbali, kuna watu wanaumwa ni maradhi tofauti, kuna watoto wetu, kijana wetu Sajadi hali yake bado haijakuwa vizuri. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya majlisi hii na kwa baraka ya Ahlul Bait, kila aliyekuwa na maradhi Mwenyezi Mungu muondolee maradhi aliyokuwa nayo ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, kwa baraka ya vikao hivi ambavyo leo dunia nzima haikai vikao hivi kwa sababu ya balaa la korona na janga hili, lakini sisi katika ardhi ya Tanzania Mungu umetupa nguvu na taufiki, tumeweza kukusanyika na kukaa. Tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka zako, kwa nguvu zako na kwa taufiki zako, Mwenyezi Mungu balaa hili la korona endelea kulitokomeza katika ardhi ya Tanzania.
Mwenyezi Mungu tunakuomba mitaa yetu ya Dar es Salaam, mitaa yetu ya mikoa yetu na Tanzania yetu, Mwenyezi Mungu balaa hili litoke kama yalivyotoka mabalaa mengine. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, mipaka yetu leo iko wazi, yoyote atakayekuja na korona ikifika katika, akiingia kwenye mipaka yetu, Mwenyezi Mungu korona ishilie hapo hapo na wala isivuke kuingia ndani. Mwenyezi Mungu vile vile ya Rabbi, tunakimbilia uchaguzi, karibuni tutakuwa na uchaguzi. Mambo ya uchaguzi yana mambo mengi, yana matatizo. Mungu tunakuomba uchaguzi wetu wa mwaka huu upitishe salama salmini ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, tudumishe amani na maelewano katika ardhi ya Tanzania. Mwenyezi Mungu, kila anayekusudia Tanzania kwa shari, ya Rabbi, shari hiyo isitufikie sisi wa Tanzania, na yoyote anayetakia Tanzania ubaya, Mwenyezi Mungu msambaratishe na wala asifanikiwe. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Maulana innaka anta tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin. Tuseme ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij ala almuslimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij ala almuslimin. Ma'a الصلوات ثلاث مرات بأعلى أصواتكم.